Hello mabibi na mabwana, karibu katika Hekima za Bitina. Mimi ni Christina Shusho na hii ni meza yetu ya hekima. Kazi moja tunaifanya mahali hapa ni kushauriana katika mambo machache yale tunayoweza kuyafanya. Sio kwamba Christina anafanya kila kitu, nafanya kwa sehemu ndogo tu kutoa ushauri. Na leo nina ushauri kwa vijana wetu wa kiume. Mimi kama Christina ni mzazi na watoto wa kiume na watoto wa kike na watoto wa kuwazaa na watoto wa kuwalea wengi. Na nimekutana na kilio kikubwa sana, na nimekuwa nasema ni msiba wa kitaifa, na ambalo ni jambo ambalo nataka kikweli kuliaddress kupitia meza ya Hekima za Bitina. Kawaida huwa nasema ukiona jambo hili halikufai potezea, liache tulikupite, lakini ukiona kama linakufaa lichukue ulifanyie kazi. Naongea hapa kama mama, na naamini kuna wazazi kama mimi ambao wengine wanalia, wengine wanafikiri namna ambavyo wanaweza kusaidia watoto wao. Inawezekana umeongea na hujasikilizwa, lakini mimi wacha na mimi nitumie platform hii kuongea na vijana wetu. Kumekuwa na ugonjwa na kasumba kubwa ya vijana wetu kutokutaka kujishughulisha na hivyo kuwapelekea kutafuta mashuga mami. Vijana wetu ambao ni kizazi cha kesho, ni viongozi wa kesho, ni baba wa kesho, ni mawaziri wa kesho, ni marais wa kesho, ni wabunge wa kesho, leo hawako tayari kufanya kazi. Sijui sababu kubwa inaweza kuwa kukosa mafundisho au kuendekeza uvivu. Ndio maana wanaamua vijana wetu kujipeleka katika kungoja kumpata limama ambalo limepigana vita ya kimbali. Yaani linakuja ndio unakuja kulichukua liwe limke lako. Mama amepambana huko, yeye amengoja hela ya ulisi. Wewe kijana mbichi ndio unakuja unachukua ili ya kutunza. Yaani unajua kijana, unajimaliza. Kama upo na ambaye unanisikiliza leo, unanitazama leo, nakwambia that is not future, that is not your life. Hebu pambana, maisha ni kupambana na huwezi kufa, wewe utakuwa wa kwanza. Kanuni ya Mungu kwa ajili ya kijana, wewe ni kiongozi, wewe ni kichwa. Kichwa chochote lazima kiumize kichwa, lazima kiumie kufikiri, lazima kiumie kupambana. Ukitaka maisha ya mteremko, ndio maana unaangukia kwenda kupata vimama vizee ambao vishapigana vita ya tatu ya pili ya dunia, sio ya ngapi huko, sio. Yaani kimama kimepigana vita ya kwanza ya dunia, ya pili ndio unakuja uchukue wewe. Yaani kinakuja kimekusanya hela ya ulisi, baba sio kafa kivipi huko? Amekusanya hela ya ulisi ndio unakuja unataka kula wewe. Wewe hujui kama hiyo hela ina damu ya watu. Unakuja unachota laana bure. Na unajifanyia hapo ukuta kijana ambaye anamendea kibibi kizee kishuga mame anakaa kaa bwege. Kijana huna akili kama umefugwa kwa kizungu. We! Na unaona tu kabisa na wewe utoke mbele za watu useme ni kijana. That is not life. Hujatengenezwa ili uwe hivyo. Wewe ni jeshi. Wewe ni kiongozi. Vijana ni hatua ndogo tu ambayo una miss. Kama ulikuwa na hali ya uvivu, kaa na wanaume wa kufundisha namna ya kutafuta pesa. Na unatakiwa ujue pesa haziji kirahisi rahisi. Hata kama leo utajifanya hapo kama umefugwa, ujifanye kama kuku wa kizungu, unalishwa, unahudumiwa na mafuta ya gari unapewa, na ujifanye nao unakuja mbele za watu unajifanya mwanaume. Hata kama ujifanye hivyo, nakwambia deep inside unakufa. Deep inside unakufa. Naongea hivi kwa sababu hata mimi nina watoto wa kiume. Nisingependa nione kijana ambaye amekaa analelewa anakaa eti unanga uombe, Yesu wangu. Hii ni laana mnaletea nchi. Naamini Tanzania hawapo wengi, ni wachache sana, na hata hao wachache tunataka tumalizane nao kupitia kipindi hiki hapa. Haifai kijana, nenda ufanye kazi, hata kama ni kuokota makopo, okota makopo uuze. Yale makopo ni hela, mwisho wa siku ukapata 500, ukipata 500 utadunduliza kesho, kesho kutwa utapata pesa zingine. Wote waliofanikiwa hawakuanza juu, walianza chini. Nenda uanze kwa kiwango cha chini. Shida inayokupelekea mpaka uamue kwenda kutafuta mashuga mami ni kwa sababu hutaki kuonekana mnyonge. Nakwambia hata huyo unayemuona fahari leo, kuna wakati alikuwa mnyonge. Wewe unayemuona amefanikiwa leo, kuna wakati naye alikuwa amechoka, lakini alianza mahali. Kijana, amka, acha kumendea pesa ya mabibi, acha kumendea pesa kina mama wazee hawa, alafu uende ukae umefugwa hapo. Imagine huwezi kuwa una enjoy life, alafu mimi nakuhurumia. Nahisi ni kama unaishi maisha ya shida ila huna namna. Umeshawekwa kwenye kibano. Na hiyo ni, unajua madhara yake ni kwa sababu uliendekeza uvivu, hutaki kujituma, hutaki kuumia. Hakuna maisha bila maumivu. Hata uko unakoenda unafikiri ni mteremko, na kuambia utapata maumivu ambayo ni heri yale uliyoyakwepa. Usifikiri unakwepa tatizo.
bali unaliongeza tatizo. Kama upo kijana unaniangalia kupitia kipindi hiki, na wewe umeshafugwa mahali na kishuga mami, kimama kizee ambaye ni sawa sana bibi yako, na sio kwamba umeoa, ila umekaa tu kwa muda, kwa chochote kinaweza kutokea. Hebu amka, anza tena maisha, anza tena, jipange tena. Kama umejibanza pale kwa sababu umeona maisha yamekuwa ni magumu, huna namna ya kutafuta, hiki kibibi kipo tu, akina mtu na kina pesa ya mirathi, unataka kwenda kuteketeza ile pesa, unachota laana. Hiyo pesa hujui kama imeondoka na damu ya maisha ya watu, hujui imetoka wapi ndugu yangu. Na wewe kijana ndio mwenye nguvu ambao unaweza kutafuta, kubaliana na maisha madogo, kubaliana na hatua ndogo, lakini kesho utapata cha kwako ambacho utakuwa na uhuru nacho. Kwa nini uende kubanwa kwenye kabati ambalo huwezi hata kufurukuta? Ndugu yangu vijana, kijana wangu, wadogo zangu, wanangu, kama umebanwa mahali, amka, nenda kauze mkaa. Utaanza kuuza mkaa, utakuja uuze genge, uje uuze matunda, na mwisho wa siku utakuwa ni tajiri. It's all about time. Acha kujidanganya, unapoteza muda. Amka mahali ulipo. Kama umefungiwa na funiko kwenye blanketi la sugar mami, wake up. Wake up. Tunategemea wanaume wetu waongoze wanawake, na mkianza hivyo, ina maana tutakuwa tunaumiza kizazi. Asante sana kwa kunisikiliza. Pole kama nitakuwa nimesema ukweli ambao unakuuma, lakini wakati mwingine ili upone lazima tuseme ukweli, alafu ukweli utatuweka huru. Mungu akubariki. Asante kwa kunisikiliza, na niombe tu usisikilize kama uko kwenye tatizo hilo hapo, toka ulipo. Na kama unasema dada Christina, na mimi niko kwenye tatizo na sijui namna ya kujitoa, tafadhali naomba unitafute. Namba yangu ya simu inapatikana, au nitafute kwa social media, social platform zetu zote, tutakusaidia namna ya kutoka hapo, kwa sababu hatutaki uangamie, tunataka upone. Kwa hili ninakuruhusu nitafute, tutakusaidia namna ya kutoka kwenye huo mtego. Mungu akubariki sana. Mimi ni Christina Shusho.